Mambo vipi wana YouTube, welcome back, karibu tena katika tutorial zangu. Kwa majina naitwa producer Mideko Boy, na tutorial leo nitaenda kufundisha jinsi gani ya kumix lead vocal kwa kutumia plug chache sana. Yaani leo nitaenda kutumia plug 4 tu kwenda kumix vocal na zita sound clear kabisa. So bila kupoteza muda, vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video hizi ili kuendelea kunisupport. So acha tuende kwenye mafundisho. Cha kwanza tutasikia vocal zangu zilikuwa zina sound hivi kabla ya kuweka effect yoyote.
Amando swagake kwangu taiwana takupendaga takutunza mpaka kifo chanzo kamwana songi taimbaga moyo wangu kwako usiwe tungo. Nataka kwa nawe, nataka kwa nawe, Nizae nawe, nizae nawe, Nataka kwa nawe, nataka kwa nawe, Nizake nawe, nizake nawe.
Yeah. Kwa hiyo vocals zilikuwa zina sound hivyo. So kitu cha kwanza nachoenda kuelekeza na plug namba 1 katika zile 5 ambazo napenda kuzitumia kumix vocal, na ni kati ya plug chache ambazo ukizitumia tuna mix vocal vizuri kabisa. Cha kwanza ni auto tune. Unaweza ukatumia tune yoyote kama mimi hapa nimetumia hii ya FL Studio inaitwa Pincher, ila unaweza ukatumia auto tune yoyote ambayo una uwezo wa yani unaweza kucheza nayo settings zake. So mimi ni mtumiaji wa auto tune, ni mtumiaji wa real time ya wave, pia na uwezo wa kutumia hii. So kwenye project hii nimeamua kutumia hii, na hii ni nyepesi tu kutumia maana haina mambo mengi. Kama kawaida ina scale, ina key ya wimbo, una set hapo, then unakuja kucheza na speed, yani unataka autotune i affect kiasi gani katika vocal zako. Baada ya hapo nikaweka denoiser. Denoiser ninayotumia inaitwa NS1 Stereo. Hii ni ya Wave, pia na yenyewe ni simple tu kutumia, maana ina knob moja tu. Nikisema knob namaanisha button moja tu ambayo unacheza nayo na kupunguza noise zako kwenye vocal. Baada ya denoiser, plug iliyofuata ni CLA2A Stereo. Hii ni plug ya Wave pia. Usishangae kwa nini napenda kutumia plug ya Wave. Hii kampuni ya Wave kusema kweli wako vizuri katika mixing, yani plug zao ni zipo vizuri sana. So unaweza kutumia compressor yoyote unaweza kutumia, ila ningependekeza utumie hii maana ni simple, yani ni rahisi sana kutumia. So baada ya hapo nikatumia 44 stereo. Ya, kuna video nishaiandaa kwa ajili ambayo inaelezea jinsi gani ya kutumia hii na kipindi gani unatakiwa utumie, maana sio kila sehemu inatumika. Ndio maana hata hapa nikuitumia mimi nimeipunguza kidogo, mixing level yake nimeipunguza isiingie kabisa kwenye vocal zangu. So baada ya hiyo, hii unaiona EQ hii, kuna sehemu niliziweka kwa ajili ya kuleta ladha fulani ya muziki, ndio maana nime auto clip, yani nime automation, so kwamba ilikuwa nasikika zote, kwa hiyo usihesabie. Plug tunazotumia 5 nilisema ni Pincher au autotune yoyote, na tune yoyote unaweza kutumia. NS1 stereo, CLA ni compressor, then 44 stereo, na ya mwisho kabisa ni CLA vocal stereo. Hii nimetumia kama EQ maana ina bass cut, ina low, ina high treble ndo high hizo, then ina compressor, ina reverb, ina delay, ina pinch. So nimecheza nazo hapo.
Pia nitaandaa video kuelezea jinsi gani ya kutumia ECLA Vocal Stereo. So baada ya kuactive na kukuonesha plug hizo, twende tuisikie ngoma yetu ilivyo sound baada ya kuziweka hizo plug zote. Nitaiachia na utaisikia.
Mando swagake kwangu taiwana takupendaga takutunza mpaka kifo chanzo kamwana songi taimbaga moyo wangu kwako usiwe tungo. Nataka kwa nawe, nataka kwa nawe.
Sorry kwa kugandaganda hivyo, hiyo inatokana na processor na plugin nilizotumia. So kwa video ya leo naomba ningeishia hapo. Nadhani umeelimika, na kama kuna sehemu hujaelewa please comment hapo chini nami nitapita nayo, nitaweza nikarudia video, au kuna plug umeipenda na unataka kuijua jinsi ya kuitumia, then iandike hapo kwenye comment yako, sema nataka kujua plug fulani, nami nitapita nayo, nitaandaa video. So kwa leo tutaishia hapo, na nikipenda kukumbusha kusubscribe. Jamani, subscribe ni muhimu sana kwa ajili ya kunisapoti na kuendelea kunipa moyo wa kuendelea kutoa mafunzo zaidi. So tukutane kwenye video nyingine. Asante na kwaheri.